Kama mlivyoona, fukwe zetu ni chafu sana, lakini uchafu huu unasababishwa na wananchi, baadhi ya wananchi ambao hawana itikadi zile za utunzaji wa mazingira, hususani ni kulipia taka. Maana taka unapozizalisha lazima ulipie, na maeneo haya yana kandarasi, lakini wanakuwa wagumu sana katika swala zima la kulipia tozo za taka hasa za mwezi. Kwa hiyo watu wanakuwa wazembe, inafikia wakati wanapa mateja taka kwa bei rahisi, shilingi 500, 1000 kuja kutupa huku baharini. Sasa ile swala tunakemea sana, kwa maana watu ambao hawataki kulipia hizi tozo huwa tunachukua majukumu la kuwapeleka mahakamani. Lakini tunawasisitiza kama kwenye kamati za mazingira za kata wa make sure kwamba watu hawa wanaelimishwa kiasi cha kujua umuhimu wa kutunza maeneo yao kwa kuhifadhi taka na hatimaye kuchukuliwa na kandarasi kuzipeleka dampo Pugu Kinyamwezi.
Kama tunavyojua, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu yupo kwenye tour ya kutangaza utalii wa Tanzania. Hivyo basi ni wakati sahihi na sisi kuunga mkono juhudi za serikali kama asasi za kiraia ili tuweze kuweka umuhimu wa fukwe kwa jamii, lakini na kwa nchi kwa ujumla, lakini kwa kila Mtanzania ambaye anaishi au anatumia fukwe hizi. Na tumejumuika na wanafunzi vijana, tunaamini kabisa vijana ndio population kubwa zaidi katika nchi, lakini pia ukimwelimisha kijana tutakuwa tumefika mbali zaidi, kwa sababu tunajua ni wapo active, wanajua njia nyingi za kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo na pia kwa kutumia teknolojia. Hivyo basi tunaamini kabisa mjumuiko huu kama mlivyouona kutoka vijana wa vyuo mbalimbali ni muhimu, kwa sababu tutakuwa na mabalozi wazuri, lakini pia ni watakuwa mabalozi wa kutangaza utalii wa nchi yetu.
Na tumeona kwamba ni vizuri tukawashirikisha kwa sababu ni vijana ambao nafikiri taifa linawategemea, na kama tutakuwa tuna uchafuzi wa mazingira mkubwa kiasi hichi, ni wao ndio ambao watakuwa na changamoto mbeleni, wao na watoto, kuliko hata watu wazima ambao wapo nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo wanafunzi wa chuo wengi wako hapa kwa sababu tunataka wafahamu kwamba hii nchi ni ya kwao, na kama uchafuzi unaendelea, madhara yoyote ni ya kwao, kila kitu ni chao, na walichukue hili kama la kwao na kujifunza kutafuta suluhisho kwa ajili ya hizi changamoto.
Kwa sababu ukiangalia hizi taka zinatokea mijini, kwa hiyo hii inatokana na kutokuwa na njia sahihi ya kutumia hizi taka au namna ya kutupa hizi taka. Kwa hiyo madhara yanakuja kwenye vyanzo vya maji kama bahari. Kwa tutashindwa kupata vyanzo visafi vya maji kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya viumbe ambavyo vinapatikana majini. Hivyo ni wito wangu na ni rai yangu kwa jamii kwamba tutafute njia sahihi za kuweza kuzitumia hizi taka, baada ya njia yake kuweza kutafuta namna nyingine ya kutumia hizi taka zaidi ya kuja kuzitupa na kusababisha uchafuzi wa mazingira kama hivi.